Tukiangazia mzozo wa kule mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Rais wa Malawi Lazarus Chakwera amemwagiza kamanda wa jeshi la nchi hiyo kujiandaa kuondoa majeshi ya Malawi kutoka eneo la mashariki la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kulingana na taarifa ya televisheni ya serikali ya nchi hiyo. Taarifa hiyo ilisema kwamba uamuzi wa rais unalenga kuheshimu tangazo la kusitisha mapigano kati ya pande zinazozozana, ingawa uamuzi wa kusitisha mapigano ulikuwa ni mpango wa waasi wa kundi la M23 ambao ulitibuka baada ya kundi hilo kushambulia mji wa Nyabibwe katika jimbo la Kivu Kusini mwa DRC. Kuondolewa kwa wanajeshi wa Malawi kutatoa nafasi ya mazungumzo yaliyopangwa kuelekea amani ya kudumu, iliongeza taarifa hiyo. Rais Lazarus Chakwera amekuwa chini ya shinikizo la kuondoa majeshi ya nchi yake mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya wanajeshi watatu wa Malawi kuuawa katika mashambulizi ya M23 mjini Goma. Wanajeshi hao walikuwa sehemu ya ujumbe wa kulinda amani wa kusini mwa Afrika uliotumwa na SADC kusaidia mamlaka ya Kongo kukabiliana na makundi yenye silaha katika eneo la mashariki linalokabiliwa na mzozo. Kufuatia kundi la M23 kuteka Goma, ambao ni mji mkuu wa Kivu Kaskazini, wamekuwa wakitafuta kuteka maeneo ya Kivu Kusini, hasa mji mkuu wa Bukavu. Kundi hilo limeteua maafisa wakuu akiwemo gavana wa Kivu Kaskazini kusimamia eneo hilo. Umoja wa Mataifa unasema karibu watu 3,000 waliuawa wakati wa makabiliano makali ya M23 ya kuuteka mji wa Goma. Kuna hofu kwamba magonjwa kama vile Mpox na kipindupindu yanaweza kuenea nje ya mji huo. Wanajeshi wengine waliotumwa na ujumbe wa SADC ni wanajeshi kutoka Tanzania pamoja na wanajeshi kutoka Afrika Kusini, ambapo wanajeshi wawili wa Tanzania waliuawa huku wanajeshi wengine 14 wa Afrika Kusini wakiuawa katika makabiliano hayo, huku viongozi wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC na wale wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wakipanga kukutana huko Dar es Salaam nchini Tanzania kwa ajili ya kujadili mzozo huu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni Habari 24 Channel ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza alama ya neno subscribe na utaendelea kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.